Karibu tena kwenye Familia Furaha Yangu. Kama tunavyofahamu, migogoro ni sehemu isiyoepukika ya maisha ya familia. Lakini migogoro hiyo haitakiwi kuharibu uhusiano wa kifamilia. Leo tutaangalia jinsi familia zinavyoweza kushughulikia migogoro kwa hekima na amani, kuhakikisha uhusiano unadumu na kukua. Migogoro inakuja katika aina mbalimbali na mara nyingi inatokana na changamoto za kila siku. Aina kuu za migogoro ambayo familia nyingi hukutana nazo ni kama ifuatavyo. Mgogoro wa kifedha. Hii hutokea wakati mapato ni madogo au gharama zinakuwa kubwa na familia inashindwa kugharamia mahitaji ya msingi. Mivutano inaweza kuibuka hususan ikiwa mawazo ya wanandoa au wanajamii kuhusu matumizi ya fedha yanatofautiana. Mfano, mwanafamilia mmoja anaweza kuwa anataka kuokoa fedha kwa ajili ya elimu ya watoto, huku mwingine anaona ni bora fedha zitumike kwa ajili ya mahitaji ya sasa kama vile chakula na mavazi. Lakini aina nyingine ya migogoro ni migogoro ya kimawasiliano. Hii hutokea wakati mawasiliano ni hafifu au yanapingana, na wanajamii hawajui jinsi ya kuelezea hisia zao au kusikiliza wengine. Migogoro hii inaweza kusababisha kutokuelewana na hisia kuumizwa. Mfano, mzazi anapomkosoa mtoto bila kutoa maelezo ya kina au kusikiliza upande wake, mtoto anaweza kuhisi kutokuthaminiwa. Aina nyingine ya mgogoro ni mgogoro wa malezi. Wakati wazazi wanatofautiana kuhusu mbinu za malezi, mivutano hii inaweza kutokea. Inaweza kuwa juu ya nidhamu, malengo ya elimu au matarajio ya kijamii kwa mtoto wao. Mfano, mzazi mmoja anaweza kuwa mkali kwa masomo na nidhamu, huku mwingine anapendelea mbinu laini za malezi. Basi tuangalie mbinu za kutatua migogoro hii katika familia zetu. Migogoro haiepukiki, lakini njia tunazotumia kutatua zinaweza kuleta tofauti kubwa. Hapa kuna mbinu za kuleta amani na maelewano katika familia. Kwanza, kuweka mazungumzo ya wazi. Hakikisha kuwa kila mwanafamilia anapata nafasi ya kuzungumza kuhusu hisia na mawazo yake bila hofu ya kulaumiwa au kudharauliwa. Mazungumzo yanafaa kuelezwa kwenye kutafuta suluhisho badala ya kulaumiana. Mfano, badala ya kusema wewe hufanyi chochote, unaweza kusema ningependa tushirikiane zaidi kwenye kazi za nyumbani ili kupunguza mzigo kwa kila mmoja. Lakini pia kusikiliza kwa makini. Kusikiliza ni muhimu zaidi kuliko kuzungumza wakati wa migogoro. Hakikisha unampa muda mwingine kuelezea upande wake kabla ya kujibu. Hii inasaidia kupunguza hisia za kutokuonekana au kutokuthaminiwa. Mfano, badala ya kukatiza au kuonyesha hasira mara moja, chukua muda kumsikiliza mwanafamilia wako hata kama haujakubaliana naye. Lakini pia swala lingine ni kujitathmini kabla ya kujibu. Badala ya kuruka kutoa majibu ya haraka au ya kihisia, jitafakari kwanza. Je, unachokisema kinaweza kumuumiza mwingine? Je, unajali jinsi anavyojieleza? Hii itakusaidia kuzuia kuongezeka kwa migogoro isiyo ya lazima. Pamoja na hayo, jambo lingine ni kutafuta ushauri wa kitaalamu. Ikiwa migogoro imekuwa mizito au mivutano imekuwa ya mara kwa mara, wataalamu wa familia kama washauri wa ndoa au wanasaikolojia wanaweza kusaidia. Ushauri wa kitaalamu unaweza kutoa mwanga kuhusu namna bora ya kushughulikia changamoto nzito. Mfano, wataalamu wa familia wanaweza kusaidia wazazi ambao wanakabiliana na tofauti kubwa za kimalezi kwa kuwaongoza kwenye mazungumzo yenye lengo la kuleta mwafaka ama amani ndani ya familia. Ni wazi kuwa migogoro ni sehemu ya maisha, lakini haipaswi kuvunja familia. Na kwa kutumia njia sahihi za mazungumzo na kusikilizana, familia inaweza kupitia migogoro kwa njia ya amani na kuelewana zaidi. Wiki ijayo tutazungumzia changamoto za kiuchumi zinazoikumba familia nyingi na kutoa suluhisho za kudumu. Asante kwa kuwa nasi leo kwenye Familia Furaha Yangu. Ulikuwa nami Esther Ringtone Koka. Kwa heri.